Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Salamu alaikum.
Salam.
Naitikia salamu kama bado niko Uingereza bwana, niko nyumbani. Nataka kusikia sauti bwana. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mjuzi na mwingi wa rehema na juu ya kila kitu, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa napenda kuwashukuru wanahabari wote mliokusanyika hapa kwa mapenzi yenu, kwa nafasi zenu, kwa wakati wenu. Nasema asante sana kwa kuja kunisikiliza. Tunao mengi ya kuzungumza leo, lakini kubwa lililotuleta hapa ni boxing tour ambayo ameeleza mkurugenzi hapa, Mwakinyo Pros, Mwakinyo Boxing Promotion, ambayo haiko rasmi bado, lakini ni makubaliano ya kampuni mbili ambazo zitakuwa zinafanya kazi kwa dhamira moja ya kukuza na kusapoti mchezo wa boxing Tanzania katika namna tofauti ambayo watu wamezoea. Na furaha kwa Bwana Msemo mkurugenzi kunipa nafasi ya kuja katika namna nyingine tofauti ambayo watu wamezoeleka nazo nyuma, lakini pia kuyachukulia maono yangu na management yangu pamoja na maono yake kuzalisha hichi ambacho kitakwenda kutokea, ambacho tunaamini msingi wake ni sisi, lakini baadaye kinaweza kuwa bora zaidi na kupitia nguvu ya serikali ambayo tunayo sasa na Commission ya Boxing Tanzania madhubuti kabisa kwa usimamizi wao, tunaamini kushirikiana sisi na wao tunaweza kufanya jambo kubwa. Lakini pia napenda sana nipongeze serikali ya Zanzibar kwa uamuzi wao waliochukua wa busara kuruhusu ngumi kupiganwa Zanzibar, Tanzania visiwani, sio sawa na miaka ya nyuma. Mimi kama boxer mwenye nafasi ya pekee Tanzania nilikuwa mstari wa mbele sana kuomba Mungu siku moja nipate nafasi ya kukutana na viongozi wa Zanzibar, ambapo nilianza kwa ngazi ya mkuu wa mkoa na nikafika kwa waziri wa michezo Mheshimiwa Tabia Mwita, na nikafikisha dhamira yangu ya kuomba serikali wafungue mchezo wa boxing kwa sababu Zanzibar kuna vijana wengi wana vipaji, wana uwezo, lakini walikuwa wanakosa nafasi kwa sababu watu wote walikuwa wanategemea bara, ambapo huko nako kuna maboksa wengi nao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, japo kwa macho ya kibinadamu tulikuwa tunaona kama Zanzibar wanayo nafasi kubwa kwa sababu ya wageni wengi ambao wanapata. Watu wengi wa michezo wakubwa wanafika kule, lakini hakuna boxing. Kwa hiyo watu wanakuwa wengi ajira yao ni boxing, lakini haiwanufaishi kutokana na misingi ambayo imewekwa na serikali. Lakini walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amelipokelea hili letu akalifikisha kwao, akalainisha mioyo yao na limekubalika hilo. Kupiganwa pale ndivyo ambavyo niko mstari wa mbele kutamani nipigane pale na mtu yoyote, lakini katika kuhamasisha na kuwapa nafasi vijana wa Zanzibar kuionyesha serikali yao, kumuonyesha rais wao kwamba kuna hazina ambayo inaweza kuitangaza Zanzibar mbali na vivutio ambavyo viko pale. Asanteni sana.
Asante sana Champez, umeeleweka mzee kabisa.
Natumai wote tuko vizuri na nina furaha kwamba mkutano wetu ni kweli wa waandishi wa habari, manake tumezungukwa na vyombo vingi vya habari. Pole kwa safari. Anyways, mimi sina maneno mengi sana, lakini nitasema kuhusu Netvibe na boxing tour ambayo wanatarajia kuifanya hivi karibuni, kama ambavyo Champez amezungumza na alivyozungumza pia Bwana Ramadhani Msemo, mkurugenzi wa Netvibe. Sisi kama commission kwanza tunawapongeza Mwakinyo Pros na NetVibe kwa kuwa na wazo la kufanya utalii kwa kupitia boxing, kwa sababu tumeona kwa takriban miaka mingi eneo la michezo halitoi kipaumbele sana kwenye kutangaza utalii wa Tanzania, na hata ilipotokea sina kumbukumbu kwamba boxing imewahi kutumika kutangaza utalii, ila nafahamu kuna mabondia waliwahi kusafiri kwenda mbuga za wanyama na nini, lakini ile industry kwa maana ya industry sidhani. Kwa hiyo it's a first time ever, na niwapongeze kwa kuwaza hivi, na hii ni kwa sababu kama alivyosema Bwana Msemo, boxing ni mchezo ambao unapendwa. Mimi naamini unapendwa kuliko michezo mingine yote kwa mifano tulionayo.
Swadakta.
Kwa hiyo kwa kuweza kuupa mchezo wa boxing, especially professional boxing, kipaumbele, na kwa bondia mwenye kaliba kama ya Mwakinyo kuwa sehemu ya uzinduzi wa project ya boxing tour, tunaamini ni sehemu mwafaka kabisa katika kukuza mchezo, lakini pia kuutangaza utalii wa Tanzania, na hii project itakuwa ni mchango wa boxing industry katika kuutangaza utalii wa Tanzania. Na nitoe chagizo kama katibu wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania kwa Wizara ya Michezo, kwa Wizara ya Utalii, wizara inayohusika na masuala ya vijana, kuwa sehemu ya mradi huu. Niwaombe na wahusika wajaribu kuona namna ambavyo hizi mamlaka za kiserikali ambazo zinagusa moja kwa moja maeneo ya utalii washiriki pia kwa namna ya kufanya project iwe ni pana, lakini iwe ni holistic kwa maana ya watu wote ambao wanahusika, mamlaka zinazohusika zinashiriki. Niseme asante sana kwa NetVibe Promotion na Mwakinyo Pros kwa kuja na idea ambayo imezaa project hii, na sisi kama commission tunawaunga mkono kwa kila hatua wanayopita, na milango iko wazi wakati wowote. Tuko tayari kukaa nao pamoja na serikali na wadau wengine katika kuhakikisha kwamba project hii inafanyika kwa kadri ambavyo imepangwa. Asante sana.
Asante sana Yahya Poli, chagizo limesikika bila shaka.
Sintofahamu mbili tatu, ninapenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, Baraza la Michezo la Taifa pamoja na bondia Mwakinyo mwenyewe na management yake ya Mwakinyo Pros tulifanya kikao cha pamoja baada ya Mwakinyo kurejea kama wiki moja iliyopita, na tulikuwa na mjadala ambao tumezungumza mambo mengi, changamoto ambazo bondia alizipitia mpaka kusafiri kufika Uingereza na changamoto aliyokutana nayo akiwa anapigana. Na mwisho kabisa nipende kusema kwa kuwa bondia alisafiri bila kupata kibali cha serikali, bila kupata kibali cha TPBRC, tulitumia pia kikao kile, bondia alitoa maelezo ya kina ya kutosha, na kwa ujumla wetu tulimuelewa. Na kimsingi sisi kama Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, Baraza la Michezo la Taifa, tumemsamehe bondia Hassan Mwakinyo baada ya kuomba radhi kwa serikali, kwa wadau wa ngumi, na sasa hivi tunasisitiza tu focus kwenye kuhakikisha kwanza mabondia wote wanafuata taratibu, lakini pia tunatoa support kwa kadri ambavyo itahitajika kwa mabondia wetu, na hasa tunapoelekea katika pambano hili la litakalofanyika, sijajua ni lini, lakini as soon as possible, ambalo ni hii boxing tour, kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Asanteni sana.
Limekamilika hilo, limekamilika.